Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Hali yako?
Mambo poa.
Kwema kabisa. Shetani.
Shetani. Leo ni siku ya Simba Day. Kwa kifupi siwezi kuongea uongo. Simba naona wanajaza uwanja mpaka sasa hivi naona watu waishajaa. Yaani tumelingana. Mimi nilijaza na wao wamejaza. Mimi kilichonileta aswaswa ni yule mchezaji wa nyuma Miquissone. Je, atakuja kucheza mpira? Nataka nimwangalie kwa macho yangu leo. Yaani hata kama tiketi sina, nitafanya vyovyote nitaingia nimwangalie Miquissone. Nikiona Miquissone anajua kucheza mpira vizuri, nitajua mimi Yanga nitapitia wapi. Kwa kuwa mimi striker mkubwa kama Kalala Mayele anaondoka, alafu na Simba anamrudisha mshambuliaji mzuri. Kwa kifupi naona kama kidogo kutakuwa kuna nini? Kuna utata. Miquissone alimweka Al Ahly goli. Hilo sisi limpa pressure Yanga. Al Ahly bingwa. Miquissone alimweka na kamnunua. Je, Miquissone ni yule yule wamemwacha kwa ajili ya kaisha au wamemwacha bado ni mzuri? Mimi namuomba Mungu Miquissone asiwe mzuri kabisa, ni afeli. Yaani akisha awekwe benchi, yani afeli kabisa. Yaani afeli kama Miquissone ni yule yule tunomjua sisi. Kwa kifupi Simba nasikia kasajili. Ila usajili wa Simba kasajili kwa ajili ya kumfunga Kagera, Mtibwa. So mimi huyu kasemaje kwamba Yanga ni ndogo? Nakubali Yanga ya nyuma kipindi hajaja engineer ilikuwa ni Yanga ya kawaida, lakini Yanga sasa hivi ni moto. Na Yanga tutakuwa wa kwanza kuchukua kikombe cha kimataifa tunakileta hapa. Mwaka jana nilishuka shirikishi, mwaka huu. Lakini mwaka huu sishuki shirikishi. Mimi na ndugu mwandishi wa habari, wana Yanga mnaoniona, Yanga ya sasa hivi ya engineer, Yanga ya sasa hivi ya JSM, so Yanga ya kitoto. Simba anajitutumua ndugu. Anajitutumua Simba kusajili, kuleta watu, lakini Simba humu ndani achukui ubingwa na maisha yake ni roborobo. Simba mpaka aje achukue ubingwa ndani mpaka tuzeeke watu.
Lakini wanadai ni usajili wa kimataifa.
Usajili Simba kasajili, kwani sana sajili kila mwaka.
Wa kimataifa.
Ana miaka hizi achukue ubingwa. Anaishia roborobo. Emediari anawapa moyo, lakini Miquissone kama Miquissone hawezi kuwa kama Miquissone wa mwaka jana. Alikuwa na Wawa, Kagere, alikuwa na Chama. Unafikiri atakuwa Miquissone yule na atamletea. Haya, kuna yule jamaa mwenye mindevu ambaye ameenda Singida. Sasa hivi Miquissone hata kama ni mzuri lakini hana nini? Lakini mimi Yanga nimesajili viungo, mmeviona. Ila mimi kinachoniuma mimi Yanga naongea ukweli, mshambuliaji sina. Huyu Kaizer Chiefs huyu. Kaizer Chiefs tungempiga goli 3, lakini Kalala Mayele mimi ameniumiza na sio mimi. Mimi namuonea huruma kabisa. Namuonea huruma kabisa. Ni yule Masai aliyotoa ng'ombe ili Mayele akae pale pale. Mimi namuonea huruma sana, pole Masai. Na mimi naumia. Huyu Mayele anaenda wapi?